Karibu HNT Media ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Hakikisha unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini usisahau ku like, comment na kushare.
Bana, mambo vipi mwanafamilia mwenzangu na mpenda michezo, ni wakati mwingine mzuri kabisa tunakutana hapa kuzitazama taarifa za kimichezo ambazo zinaendelea kugonga vichwa vya habari sana huko katika mitandao ya kijamii. Na moja kati ya taarifa kubwa ambayo leo tumekuletea hapa ni kuhusiana na yaliyojiri huko Kigali, Rwanda, ambako klabu ya Young Africans imekwenda kupiga kambi huko na mambo yanazidi kuwa mengi sana na mambo yanazidi kuwa mazuri, na si hapa tunakwenda kukutaarifu ama tunakwenda kukupasha kila ambacho kimekwenda kujiri huko Kigali, Rwanda, ambako klabu ya Young Africans imealikwa kwenda kushiriki mchezo wa kirafiki wa Lion Day ambao utafanyika kesho siku ya tarehe 15 katika majira ya saa 1 kwa saa za Afrika Mashariki, hasa hapa Tanzania. Bana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo imeenda kujiri huko ni kuhusiana na aliyekuwa winga wa klabu ya Young Africans kwa kipindi hicho Niyonzima, ambaye amefanya makubwa sana huko katika kikosi na klabu ya Young Africans iliyoko huko Rwanda. Nini kilichojiri na amefanya nini? Basi nikwambie kwamba taarifa yote tunayo hapa. Nikusihi kwamba fuatana nasi mwanzo wa taarifa hii mpaka mwisho ili uweze kujua ni nini kinachoendelea kunako anga la michezo hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Moja kati ya taarifa kubwa ambayo imepenyeza na imekuwa ikizungumziwa sana katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na aliyekuwa mchezaji wa klabu ya Young Africans Haruna Niyonzima, baba mzazi baba, ambaye ametajwa kuwasili kunako kikosi cha Young Africans na kusalimia kikosi hiko na kufanya nacho mazoezi kwa siku ya leo. Unaambiwa kwamba Niyonzima ni moja kati ya wachezaji ambao wana heshima ama wana tamukwa kwa jina la ukubwa zaidi katika kikosi cha Young Africans kutokana na makubwa aliyoyafanya. Ameweza kudhuru na kujiri katika kikosi hiko cha Young Africans, lakini kitu ambacho kinasifiwa ama kitu ambacho alikifanya na ambacho amesifiwa sana juu ya kila alichokifanya ni kwamba aliweza kuwasalimia wachezaji wa klabu ya Young Africans anaowajua na asiowajua. Lakini kitu kikubwa ambacho kimeonekana kwamba ni mchezaji mkubwa kutokana na kwamba kila aliyekuwa anamsalimia kwa wakati huo alikuwa anasimama na kumpa mkono. Ni kitendo kikubwa sana ambacho kimezungumziwa na watu wengi hasa huko katika mitandao ya kijamii na kusema kwamba kitu alichokifanya Haruna Niyonzima ama na wachezaji wa Young Africans kwa ujumla, kuanzia wachezaji mpaka technical bench kwa ujumla. Kikawaida kwamba technical bench kwa maana ya makocha kusalimiana na mchezaji wasiyemjua mpaka wakasimama walipokuwa wamekaa ni jambo kubwa sana ambalo limefanyika leo, lakini ni nadra sana kuliona. Lakini kwa upande wa Haruna Niyonzima, kutokana na heshima aliyotoka nayo ndani ya kikosi cha Young Africans, ni kitendo ambacho watu wengi wamekiona na kukisema kwamba ni cha kiungwana ambacho kimefanyika juu ya Haruna Niyonzima na kikosi cha Young Africans. Si Celestine Ecua, si Andy Boyeli, si Musa Bala Conte, si wachezaji wengine wote, Mohamed Doumbia pia naye alionekana akimsalimia. Ni moja kati ya furaha kubwa ama heshima kubwa ambayo imefanyika. Lakini kikubwa zaidi ambacho aliweza kukizungumza alipofika katika sehemu alipokuwa amekaa Pacome Peodoh Zouzoua, alionekana kusimama naye kwa muda mrefu na kuteta jambo, na tulijaribu kufuatilia mazungumzo yaliyokuwa yanaendelea hapo. Kikubwa sana alichomwambia Pacome kwamba ni mchezaji mzuri, anacheza vizuri sana, lakini alimsisitiza kwamba kama angelikuwepo wakati ambapo yeye Haruna Niyonzima yupo katika kikosi cha Young Africans angelikuwa vizuri zaidi ya hapo, kiasi kwamba angecheza mpira mzuri zaidi ya huo anaocheza leo. Kikubwa zaidi kwamba technical bench la upande wa klabu ya Young Africans takriban wote ni wapya ambao yeye wakati anakitumikia kikosi hicho cha Young Africans hawakuwepo katika technical staff. Kwa hali hii kwa makocha ambao amekutana nao leo.
Ni wapya kabisa, lakini kwa furaha aliyokuwa nayo na aliyoyafanya ilionyesha wazi na dhahiri shahiri kwamba ni mchezaji ambaye anatamkwa ama jina lake linatajwa kwa ukubwa kutokana na kwamba technical bench wote walim appreciate na walisimama kumsalimia, kitendo ambacho watu wamekizungumza kuwa ni cha kiungwana kabisa. Lakini kwamba Haruna Niyonzima hakuishia hapo tu, amefanya mazoezi na klabu hiyo ya Young Africans kwa muda wote ambao wamefanya mazoezi, lakini pia akielekeza yale yote ambayo anayajua kuhusiana na soka. Ikumbuke kwamba Haruna Niyonzima bado anaendelea na masomo yake ya kusomea ukocha. Mpaka sasa anaendelea na masomo yake, bado hajahitimu na bado hajawa kocha rasmi, lakini amekuwa na baadhi ya vitu vya kuwaelekeza na kuwaelezea wachezaji wa klabu ya Young Africans. Kitu kikubwa anachokizungumza kwamba baada ya kukiona kikosi cha Young Africans kimefika Kigali, Rwanda, kitu kikubwa alichokikumbuka ni zile nyakati ambazo alikuwa akitumikia kikosi hiko cha klabu ya Young Africans. Ikumbuke kama wewe ni mfuatiliaji wa michezo, Haruna Niyonzima aliondoka katika klabu ya Young Africans na kutumikia Simba, ambapo mambo yalikuwa mengi sana na mashabiki kadha wa kadha walionyeshwa kuchukizwa na kila alichokiamua yeye kutoka Yanga na kuhamia kwa mahasimu wao Simba. Baadhi ya mashabiki waliweza kuchoma jezi na kuonyesha hawajapendezwa na alichokifanya. Lakini pia alivyoipokea klabu ya Young Africans alikuwa na mengi ya kuzungumza na kusema kwamba wakati ambapo katika wakati wake wa kucheza soka, katika wakati wake wa kucheza soka, wakati ambao alifurahia zaidi ni wakati ambao alikuwa katika klabu hiyo ya Young Africans. Na katika yale aliyoyazungumza mara baada ya kwenda Simba, alicheza msimu mmoja tu ikatosha kuona kwamba arudi sehemu ambapo mashabiki wake walikuwa ni nusu ya mashabiki ambao walikuwa wana mfurahia ama walikuwa ni mashabiki zake, ambapo pia walikuwa ni wananchi kwa maana ya Young Africans. Kwa hiyo kikubwa alichokizungumza ni hicho, na sisi tukasema kwamba tukuletee hapa ili uweze kujua ni nini kinachoendelea kunako klabu ya Young Africans ambayo mpaka sasa iko huko Kigali, Rwanda, ambayo itashuka dimbani kuwavaa Lion Sports siku ya tarehe 15 katika majira ya saa 1 kwa saa za Tanzania. Hapa mchezo huo utakuwa live kabisa na utakuwa mbashara mazoezi. Lakini pia kingine kikubwa ambacho kimezungumziwa ni kuhusiana na kocha wa mazoezi katika klabu hiyo ya Young Africans. Kuna moja kati ya posti ambayo ilipostiwa na baadhi ya wachezaji wa klabu ya Young Africans na watu wa social media wa klabu ya Young Africans waliweza kuziposti baadhi ya video zilizokuwa zikiwaonyesha kabla hawajasafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Rwanda. Kuna baadhi ya video ambazo zilienea sana katika mitandao ya kijamii zikiwaonyesha wachezaji wa klabu ya Young Africans wakiwa wanajiweka sawa katika moja kati ya gym kubwa ambayo wanaitumia. Video hizo zilikuwa zinaonyesha ni kama wachezaji wamechoka baada ya kupigishwa mtizi mkubwa, wakawa wamechoka kabisa, wengine wakawa wamelala. Kwa mfano kama Pacome Peodoh Zouzoua alikuwa amelala kabisa, ni mchezaji na ni mtu ambaye alikuwa amechoka kutokana na kazi ambayo wametoka kuifanya. Ni wachezaji ambao wanapigishwa mazoezi ya nguvu sana, si kwa goalkeeper, si kwa wachezaji, si mazoezi ya gym ama mazoezi ya uwanjani. Kwa hiyo wanasema kabisa kwamba kwa mazoezi haya ambayo wanafanya mpaka sasa ni dhahiri shahiri kwamba watakuwa fiti na watakuwa timamu kabisa, na kinachosubiriwa ni kwamba ligi tu ianze ili waone kinachoendelea ni hasa ambacho kilikuwa kinaelekezwa. Lakini kwa upande wa kocha Romain Folz kwamba katika mechi ya kesho hiyo ambayo ndiyo mechi ambayo itakayopima ubavu kati ya na kuona kwamba ni wapi walipofikia katika programu yao ya mazoezi kwa upande wa klabu ya Young Africans. Kikosi chote kipo salama, hakuna majeruhi, tofauti na miongoni mwa wachezaji ambao walioenda wote wako fiti, hakuna majeruhi hata mmoja, kwa taarifa zilizotolewa na msemaji wa klabu hiyo.